Najashi Mwafrika handa kuwaona Waislamu siku tu, kitabu kizima cha Qur'ani amesikia aya tano tu ama sita, hajasoma Qur'ani yote. Zimembadilisha mtazamo wake na uhodari wa Jaafar ibni Abi Talib alivyoweza kumfikishia Najashi ule ujumbe wa Kiislamu. Na yasemekana Najashi alisilimu baadaye, na yasemekana Uislamu uliingia Afrika kabla hauyaenda wapi? Madina, kwa nadharia hii, kwa sababu hijra ya kwanza ya Waislamu ilikuja wapi? Afrika. Waafrika wakaupokea, lakini nyinyi mwaketi kuzisoma zile dialogue. Billahi alaikum, na waomba yani, mkitoka hapa leo kazi moja fanyeni hala, nendeni mukasome mjadala wa Jaafar bin Abi Talib na Najashi, na nataka muanalyze pointi aliyokuwa akizitumia Jaafar bin Abi Talib, ambao leo katika lugha ya kihiwari inaitwa mushtarakat. Hakwenda naye kwenye salatu leili.